Na msikilizaji, ni kukaribishe katika saa mzuri wa simulizi. Simulizi yetu kwa siku ya leo itakwenda kwa jina la Mkuki wa Moyo. Ndani ya Mkuki wa Moyo kuna kitu gani? Basi tege sikio lako kwa makini. Mudi ni kijana aliyekuwa mcheshi na mwenye heshima mbele ya kila mtu aliyekuwa anamzunguka. Alizaliwa katika familia yenye maisha duni sana, lakini pia elimu yake ya awali aliipata katika shule moja huko mkoani Arusha. Baadaye alibahatika kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyokuwa karibu na mazingira nyumbani kwao alipokuwa anaishi. Alionekana kupendwa na watu wengi kwa sababu ya heshima yake na ucheshi alikuwepo nao. Katika shule ambayo Mudi alikuwa anapata elimu yake, alifanikiwa kukutana na msichana mzuri aliyejaliwa ustaarabu na upendo pia. Alifahamika kwa jina la anyway, acha tu niliseme. Alifahamika kwa jina la Alia. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Mudi alianza kulegeza sauti yake mbele ya mtoto mzuri aliyekuwa akiukosha moyo wake. Alijitahidi sana kujenga mazoea ya karibu na Alia mpaka ikafika wakati wanapiga stori na kuongea mengi bila kujali muda wa shule umekwisha. Baada ya Mudi kuingia kidato cha nne na siku kadhaa kwenda, aliona ni wakati wake wa kuvunja ukimya aliokuwepo nao moyoni kwake kwa muda mrefu sana. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya mahafali ya dini ambapo Mudi alimtamkia kwa mara ya kwanza kuwa anampenda. Kwa bahati mbaya muda wa kuondoka nyumbani ulikuwa umewadia, hivyo Ali aliitwa na wazazi wake kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Lakini Ali alimfuata Mudi na kumwambia, Mudi, nitakupa jibu lako siku ya kesho, nivumilie. Baada ya Ali ya kuongea vile, ilipofika usiku Mudi hakuwa na raha yoyote ya kulala. Alibaki kuwaza jibu ambalo atapewa na mtoto. Kulipokucha, Mudi aliamua kufunga safari na kumfuata Alia na kumuuliza kuhusu ahadi aliyokuwa amemwekea. Lakini Ali alibaki kumsubirisha Mudi na kumwambia, Mudi, tulia, nitakupa jibu lako. Kwa sasa niache kidogo tu, lakini jibu lako nitakupa, usijali. Mudi hakuchoka kumsumbua Alia. Siku moja Ali aliamua kumwambia Mudi, subiri mpaka tutakapomaliza mtihani wa taifa ndo nitaweza kukupa jibu lako kwa ukweli. Na huku ikiwa ndo kwanza mwezi wa 10. Ama kweli mvumilivu ula mbivu. Baada ya kitambo kidogo walifanikiwa kumaliza mitihani yao na kuanza kujaza clearance form. Ndipo Ali akaamua kuchukua maamuzi magumu sana na kumtamkia Mudi ukweli. Ali alijikaza sana na kumtamkia Mudi, Mudi, nakupenda. Nimekuwa nikikupenda kila siku, natamani kukwambia, lakini nilikuwa naogopa. Huu ndo wakati wa mimi kukutamkia ukweli. Mudi, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Kusema kweli, baada ya Mudi kuambiwa maneno yale, moyo wake ulijaa furaha na kutoa machozi ya upendo. Alijikuta amezaliwa upya tena duniani. Aha. Na kuanzia pale ndio ilikuwa mwanzo wa mahusiano yao ya kimahaba. Siku zilizidi kwenda na jamaa alizidi kunogewa na penzi la Alia. Mpaka ikafika wakati sasa Mudi anatoka kwa umbali na kwenda kumpokea Alia nyakati za usiku alipokuwa akirudi kwao kutoka kwenye mihangaiko yake. Madhumuni ya Mudi ilikuwa ni kupata ukaribu wa mtoto. Kwa mara ya kwanza baada ya siku moja ya kumsindikiza Alia nyumbani, Mudi bila kusita alimpiga romance Alia na kisha kumwaga. Baada ya Mudi kufika nyumbani, ghafla meseji iliingia kwenye simu. Alipoifungua akakutana na ujumbe wa Alia ukiwa unasema, kipenzi changu Mudi, Unajua, ulipeleka hisia zangu mbali na kunifanya nipagawe nusu ya kupiga kelele. Kwa kweli nimefurahi Mudi, kwani iko kitendo cha kwanza kwenye maisha yangu. Wewe ndo mtu wa kwanza kunifanyia hivi, nimependa sana Mudi. Mudi alimjibu na kusema, usijali, nitafanya hivyo tena na tena kwa sababu lengo langu ni wewe kupata furaha zaidi kwenye maisha yako. Nakupenda Alia. Baada ya wiki kadhaa hivi, Mudi alifunga safari na kwenda mjini kununua zawadi kwa ajili ya mpenzi wake, japokuwa kipato chake kilikuwa ni cha chini mno. Alifanikiwa kununua zawadi na ilipofika kesho yake, alimwomba mpenzi wake wakutane mjini kwa ajili ya kufurahi kwa pamoja. Ilipofika majira ya saa 10, Mudi pamoja na Alia waliweza kukutana na kutembea sana. Walipochoka alikwenda sehemu na kuketi, na hiyo sehemu ilikuwa na upepo mzuri wa mahaba ya kuvutia. Baada ya wawili hao kuongea kwa kitambo kirefu, Mudi alimwomba mpenzi wake aweze kufunga macho ili aweze kumpatia ile zawadi aliyomwandalia kwa siku ya jana. Je, unajua ni zawadi gani alimwandalia mpenzi wake? Na je, mpenzi wake alifunga macho? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mkuki wa Moyo. Na msimulizi wako ni Dr. Jafeti. Asante na bye bye.